Si vile moto ilikuwa mingi, ikabidi waanguke kwa dirisha.
Moto gani hii? Moto ilikuwa Mathare.
Sasa vile baba yake alianguka na dirisha, mtoto pia mama yake akarushwa na dirisha. Sasa mama yake moto ilimlemea, sasa yeye hakuruka, yeye akaachwa.
So mama yake amekufa.
Basi mama.
Kwa hiyo moto wa Mathare juzi. Hebu kuja naye.
Basi mama.
Kuja naye tuangalie meno. Come, come, come.
Come, ona, ona, uncle.
Kuja baby. Pole.
Uncle. Nimeshamuassess.
Ako na pain mingi sana. Unaona sasa? Kuja nikubebe.
Nimemuassess ana burns.
Ah, ah. Bas, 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 bas. Oh, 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 oh.
Bas.
Ona gari, ona gari, ona gari. Tuende kwa gari. Ona gari.
We need to feed the baby.
Ona gari.
The problem is the eye.
Ona.
Hii dakika kama maziwa.
Pole.
Hata dakika jaribu nikupatie maziwa.
Sasa tu wananipenda. Amekula?
Bado.
Sasa mnampatiaje?
Last meal ni ameniambia ni morning, so we need iko sawa hii.
Hiyo dawa haina shida na chakula. So mamake kwa mochari gani?
Ndio juu. Nilipelekwa city.
Hapa. Na amejua mama yuko.
Sijui.
Hajajua. Na baba ako wapi?
Baba aliumia, alichomeka mguu na mgongo. Sasa hawezi tembea.
Ah, bas, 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 bas. Enda kwa nchi, enda kwa nchi. Ako na pain, eh? So, what you do, muorganize ule atakula.
Sawa sawa gavana.
Hapo pale, so angalia. Atakula hapo pale. Unaona kama apelekwe arudi hospitali? Okay.
We feed her, then we take her to the hospital. Sababu the last meal it was in the morning. Alafu alipewa PCM asubuhi. Meaning the baby right now is hata ako njaa. Tukishamfeed, we change the pampers, then she eats, then we head to the hospital. But physically the baby has trauma for the mom because alikuwa na breastfeed. Unaona bado hajaona mamake.
Wewe ni nani wake?
Then
Mimi shemeji yake
Ndugu wa mama au ndugu wa baba?
wa baba.
Na baba ako sasa wapi?
Nilimwacha tu kwa nyumba.
Ashapata matibabu.
Bado.
Sasa anaenda hospitali. Watu wangapi walikufa kwa hiyo nyumba?
Watu wa sita.
Nini ilifanyika?
Ilikuwa tu moto. Sijui pali moto ilitokea.
So huyo alirushwa kutoka ghorofa ya ngapi?
What second?
So mama alikufa, alichomoka ndani ya nyumba. So maiti zote sita ziko City Mortuary. Haya, tutaona vile tutawasaidia. So kuna mama alijaribu kurescue mtoto wake akamrusha from second floor mpaka chini.
Ndio.
Bahati mbaya mama amekufa, mtoto amesurvive.
Pole. Ndio.
Na macho it's very painful, imefura, anapewa tu painkillers, naona it needs to be checked. So naona
Ndio, na daktari nimeongea na daktari.
it's almost 5:30. Can you organize for me one doctor?
No problem. Nimeongea na daktari anamngojea.
Haya, namkimbiza kwa Lions Hospital.
Anaweza kimbizwa? Akimbizwe, akimbizwe, daktari anamngojea, nimeongea naye.
Yes. Yes. Sawa sawa. Thank you very much. Haya. Mzawe.
Yes sir.
Tumeongea na daktari wanangoja.
Aha.
Tuangalie hii.
Aha.
Hii swali yeye. Sasa nisimame. Unaona hii swali hii? Basi tumenyamaza hii swali ili angalie.
Sawa sawa.
Nini Lions pale Loreto.
Loresho. Okay, gavana.
Daktari anaongojea.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Okay.
Ni 5 inaenda 6.
Okay.
Lakini mwangalia madaktari wanaongojea.
Kila hawa ndio original. Hizo dawa.
Hii ni drops 4 times a day for 1 month. And this one Ni sasa hii yenye tulikuwa tunasema ibuprofen, but iko na paracetamol ndani. Unaona kama sasa hivi amesema tumbo yake iko na on protein. Na kuonyesha vile itafunga kwanza.
Kwa hivyo vile tu daktari amesema ni kwamba atatumia hiyo dawa at least for like 5 days and then from there atarudi aweze kumwangalia, lakini kulingana na daktari jicho liko safe, ako sawa kabisa.
Aha. Yes. Hatuwezi. Ah. Habari zenu? Mko salama? Poleni kwanza. Ndio baba mtoto?
Huyu ndio baba mtoto.
Oh. Amuingize kwa nyumba. Muingize tu twende nawe. Twende na wewe. Twende tu. Ni msimamizi wa gavana Mike Sonko. Na ndiye ametoka kupeleka mtoto wako hospitali. Na akanipa shopping kidogo. Sasa alikuwa anataka kuja hapa kukuona. Tukapata umekimbizwa hospitali juu ya maumivu. Sasa unasikia vipi? Kama unasikia bado hujaridhika na matibabu, uniambie nikupeleke hospitali. Alafu amekupa ahadi kwamba atakuzikia bibi yako, atakusimamia kila kitu, kila kitu atakusimamia.
Hana kitu yote
Hata nguo ana. Kwa hivyo hata Sonko alete nguo, si ndio?
Ako vile
Unaona kwa drawer anapeana nguo mbili tatu. Kesho saa 3 zimesema mko mochari.
Tutakuwa pale.
Mimi nitakuwa mochari, mtanipata huko mochari. Sawa, mimi mtanipata mochari on behalf of Governor Mike Sonko na Sonko Rescue Team.
Tunashukuru sana.
Na watu wa Nairobi na hii Mathare yote ni yetu, ni nyumbani.
Yenyewe.